Ushawahi dinyana na demu alafu bahati mbaya condom ikabust ukiwa uko kule ndani? Hapo ndio mahali demu huwa anapanua mguu, anakukwamilia, anakushika kwa nguvu na anakuambia baby, hapo right there, hapo ndani nasikia ni imekuwa tamu zaidi, endelea hapo hapo. Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Hii ni ya wale wanaume ambao huwa wanakuwa na shida ya kumwaga mapema. Niko na kasiri kamoja ambako ukifanya mazee, you'll thank me later. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinyia subscribe na ufinye hiyo notification bell. Mazee, kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Vile una watch hivi, it doesn't cost you anything. Sekunde moja ushafanya mambo na unaendelea kuwatch video. Wale wanaume huwa mnakuwa na shida ya kumwaga mapema. Ukifanya hili basi, I'm telling you, huyo demu yako hatawahi kusahau, na ile utamu atapata, ile raha atafeel. Eish. Najua kuna wale wameshawahi experience kitu kama hii. Ninaongelelea nini? Condom. Tulia kwanza. Najua utaanza kusema condom nimeshaitumia nikamwaga mapema, condom nimeshawahi tumia lakini hakukuwa na change yoyote. Wewe umetumia ndio, lakini ushawahi jaribu hii. Piga dem romance ile serious, piga foreplay ile serious yenye unamkanganya mpaka anachanganyikiwa, anamwaga ukiwa unamfanyia foreplay. Na usikuwe na haraka, take it slow. Kama ni kitu ambayo inafaa ifanyike usiku, anza like 2 hours ago. Romance, foreplay, yaani mnacheza ile ya polepole, unamuweka in that mood. Ukimfanyia foreplay, unamfanyia foreplay ya kitaratibu, unanyonya ile kinembe, unaingiza ulimi ndani, unaingiza kidole ukicheza na kile kinembe kwa ulimi mpaka amwage. Kuna wale wanamwaga mara kadhaa. Alafu kisha vaa condom. Na hii inahitaji wale watu ambao wanajuana status zao. Tafadhali nisikize vizuri, wale ambao wanajuana status zao, sababu iko mahali inafika, nitakuelezea kitu ambacho kinahitaji uwe uko safe ama muko safe from infections, from STDs. Vaa condom, ingia ndani ya nunu na usikuwe na haraka, dinya kislow motion. Na ile condom ambayo ninaweza kurekomendia ni Trust. Usitafute ile yenye inakaa very thin kama Kiss. Hii condom ambayo inakaa very thick, yenye ukiingia itakufanya uchape kuni kwa muda mrefu, yaani inakufanya una prolong. Ukiingia pale unaenda polepole, usimukisi na usinyonye zile nyonyo, kwa sababu ukimukisi itakufanya umwage mapema, ukimnyonya nyonyo itakufanya umwage mapema. Unanipata? Sababu wakati unamnyonya zile nyonyo, kuna yale mambo ambayo huwa yanatendeka pale kwa ile kuma yake, inakuvuta na wewe pia zile hisia zako zinakudrive wa ushamwaga. Ukimkiss kuna ile concentration huwa ina drive katika akili yako na inakuja inakusukuma mpaka kule kwa kuni yako na wa ushamwaga. Hata yeye atakubana ile kuni yako mpaka utamwaga.
Mdinye ki slow motion mpaka ufeel ile nunu yake inaelekea kukauka. Kisha chomoa polepole, toa ile kondom. Unajua kwa vile ile kondom inakuwa imekufanya kuni yako imekuwa soft, inakufanya kuni yako inakuwa smooth. Ukitoa ile kondom usipanguse, chomoa kondom immediately, ingiza ndani. Na hii wakati unaingiza ndani, I can tell you utamwaga haraka sana. If you are able to control it, if you are able to control, I'm telling you, huyo dem atapiga nduru kwa ajili ya utamu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kondom ladha yake ni tofauti na nyama kwa nyama. Ile raha ambayo inapatikana wakati umevaa kondom ni tofauti tena sana na ile raha ambayo inapatikana wakati hauna kondom. Unaona, ukianza kudinyana bila kondom, alafu udinyane baada ya kutoa kondom, hiyo raha ni tofauti tena sana, tena kubwa, sababu kondom huwa inakuwa inafanya kuni yako inakuwa soft, alafu ukiingia ndani ya kuma, mwanamke huwa anakuwa anasikia raha sana. Hebu nikuulize swali, ushawahi dinyana na demu alafu bahati mbaya kondom ikabust ukiwa uko kule ndani? Hapo ndio mahali demu huwa anapanua mguu, anakukwamilia, anakushika kwa nguvu na anakuambia baby, hapo right there, hapo ndani nasikia ni imekuwa tamu zaidi, endelea hapo hapo. Kuna wale wanaume huwa wanajua kondom ikibust, kuna wale hawatambui. Kuna wale wanawake wanatambua, lakini wengi wao huwa wanakuwa wanachanganyikiwa. Hapo ndio wanataka ukuwe unazidi kumdinya mpaka amwage. And I'm telling you, wakati unatoa hii kondom, ukimuingia uendelee kumrabu kule ndani kwa ndani, huwa inakuwa ni tamu, huwa inakuwa iko na raha. Unasikia anakuvuta, amebana, unasikia inakuna kule ndani, kule ndani, mwanadada anakukwamilia, na hapo ndio mahali ana feel raha zaidi. Hapo ndio mahali hataki kukuachilia, anataka ukuwe unazidi kukuna kule ndani na ndani. Mazee, utamu ambao unapatikana ukidinyana baada ya kuchomoa kondom, ukirudi pale ndani ukishachomoa kondom, ai ni tamu, na nitarudia tena. Hii inataka wale wanaume ama wanawake ambao wanajuana status zao. Usifanye hili kama haumjui mtu wako status zake ziko vipi, unless ni bahati mbaya kondom imebust. Lakini kama ni kitu ambacho unataka kufanya, hii ambayo nimekuelezea, hii kitu ni tamu, lakini jua status ya mwenzako. Usije ukasema ni mimi nilikuelezea alafu ukose kujua status zako, eti umeambukizwa STD ama STI sababu ya mafundisho yangu. Mafundisho yangu yamekuja na tahadhari. Jua mtu wako status zake before ufanye hili jambo. Tunapiga ikuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?